Mbona unapenda kutiana hasara jamani? Unajua tunahangaika mpaka tunafanya hizo biashara jamani. Gunia zangu za viazi zimepotea wapi? Zimeenda wapi? Hebu kuone wastaarabu basi. Hizo ni biashara, mtu anatupa pesa zake.
Mume wangu.
Ngoja kidogo nitakupigia.
Mume wangu.
Umetoka hapa umenuna mke wangu, unarudi na furaha. Shida nini?
Yaani hata kitu ulichokutana nacho huko.
Kitu gani tena mke wangu? Maana wewe nawe.
Yaani nakwambia acha. Cheki.
Sasa mke wangu mimi kusoma najua. Watu wenyewe wanaandika Kiingereza.
Majibu haya, sina ukimwi mume wangu.
Inaonyesha hapa kweli una.
Sina ukimwi mume wangu.
Basi mimi mwenyewe sina.
Wewe una ukimwi?
Mke wangu, kila siku tunakaa wote nyumbani, tunalala wote. Wewe una, mimi nitaupataje?
Haiwezekani kabisa, jinsi mwili wako ulivyo wewe, haiwezekani kuwa kabisa una ukimwi.
Basi cha kufanya basi ngoja na mimi nikapime nikuhakikishie kwamba sina.
Hilo ndo la muhimu.
Ngoja nikapime.
Kapima. Mimi karatasi hii nipe hii ya kwangu.
Sasa unataka niende nayo?
Kapima ukija unijie na majibu.
Wewe mke wangu ana ukimwi? Basi na mimi sina, ngoja niwaje basi. Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu!
Wewe nini wewe utaniharibia mlango wenyewe mbovu wewe?
Siamini kabisa Mungu.
Mbio zote hizo nini hapa?
Mke wangu nimeenda hospitali kabisa. Sijaathirika.
Hujaathirika?
Sijaathirika. Na mimi nimegawa karatasi nyingi tatu, wewe umegawa moja. Ina maana wewe hivi karibuni utapata ukimwi, mimi siwezi kupata ukimwi na siku nyingi za kuishi. Daktari pale anatoa majibu na mbona anatetemeka. Na mbona anatetemeka nini? Wakati afya yako nzuri.
Wewe mume wangu. Haya majibu umepewa na nani wewe?
Na daktari.
Na daktari amekwambia wewe hujaathirika?
Sina ukimwi kabisa mke wangu.
Mume wangu. Hebu soma hapa vizuri.
Kaniambia ukimwi sina na HIV. Ukimwi sina.
Sasa ukimwi na HIV una tofauti gani? HIV mume wangu ndio hiyo hiyo ukimwi, na majibu yote haya aliyokupa unaona haya? Yaani tena umepewa makaratasi mengi ikiwa akiwa na maana anakuelekeza jinsi ya kutumia dawa, jinsi ya kula vyakula ambavyo vitakufanya wewe uwe na afya bora. Ndio kila kitu kiko huku mume wangu na majibu yako. Nini sasa unanyang'anya sina kuelekeza?
Yule daktari kakosea majibu itakuwa.
Hawezi kuwa hajakosea majibu wewe.
Hamna, na katika kumbukumbu yule daktari muongo yule.
Ukimwi huo. Muongo wa nini?
Nakumbuka nishawahi kumchukulia mke wake, kwa hiyo leo kalipa yule daktari.
Ah, mwangu uongo huo.
Basi mke wangu emergency ishatokea hizi.
Alafu
Hatumia kinga.
na nani?
Kwa ndo unanikataa.
Kabisa.
Betika ni gazeti jipya linalotamba kwenye mitako habari kemkem zinazohusu shuhuda za watu waliobashiri na kushinda mamilioni kwenye michezo ya betting na loto, misimamo ya ligi mbalimbali, sukuma ndani, odds za kutandika mkeka, sukuma ndani, chambuzi za mechi za weekend ili ubashiri kwa uhakika. Tunasukuma ndani, ubashiri toka kwa wataalamu wa soka la kimataifa, sukuma ndani, taarifa zote juu ya michezo ya kubahatisha, sukuma yote ndani ya Betika. Namba za makampuni mbalimbali za michezo ya kubashiri pamoja na mawasiliano yao ya mitandao ya kijamii hapa utazipata. Pia utapozwa na hadithi kali kutoka kwa magwiji wa simulizi Bongo. Gazeti la Betika lipo mtaani kila Jumatano. Makampuni mbalimbali mnakaribishwa kutangaza nasi ili biashara yako iweze kufahamika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0714496410 au 0755826488.
4 5 6 4.
Gazeti la Betika haliuzwi, ni bure kabisa.
Ni usa.
Usikose nakala yako kila Jumatano. Betika ni tatizo jipya.